إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي رحمة الله تعالى عليهم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اجتنبوا سبع الموبقات. قلنا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، وتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. متفق عليه. Tukiwa siku ya 13 katika mwezi wa Jumada al-Awwal, Jumada al-Ula mwaka 1446, ikiwa nafanana na siku ya 15 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2024, siku ya kwanza katika masiku meupe, kama ambavyo amesema wengi wa ahlul ilmi kwamba mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15 kila mwezi ndio yale masiku meupe ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehusia kama alivyomuhusia Abu Huraira juu ya mambo matatu. Katika hayo matatu, anyasuma fi kulli shahrin thalathata ayyam, afunge siku tatu katika kila mwezi. Kwa tukiwa katika masiku haya na katika mwezi wa Jumada al-Ula, tumeangalia katika miezi hii hakuna munasaba kwa moja kwa moja khilafu na miezi ya Rajab ambao ni mwezi karibu wa pili baada huo unaofuata, ambao ni mwezi katika miezi mitukufu, lakini kinyume na miezi mingine ambayo imetangulia, mwezi huu ni katika miezi ambayo sheria ya dini imepita kimya juu ya miezi hii, haikuamrisha jambo lolote maalum kuhusiana na mwezi wala haikusunisha jambo lolote maalum kuhusiana na mwezi huu. Ikhwani fil iman, ikanasibu kutokana na jambo kama hili tutafute maudhuu ambazo zitakuwa hazina uhusiano moja kwa moja na minasaba ya miezi, na tukaona tusimame na kisimamo hiki ambacho tumekiita waqafat maa hadithi as-sab'i al-mubiqat, alwaqafatu maa hadithi as-sab'i al-mubiqat, visimamo ambavyo vitakuwa pamoja na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyotaja mambo saba yenye kuangamiza, as-sab'ul mubiqat, mambo saba yenye kuangamiza ambayo lau kama mtu atakufa hali ya kuwa analo moja katika mambo hayo saba na akawa hakuwafikiwa na Allah tabaraka wa taala kujinasua nalo, kujivua nalo, basi mtu huyo ameangamia. Baadhi yake katika haya ni kufuru ya moja kwa moja, na baadhi yake katika haya yana ukafiri kwa upande fulani au kwa hali fulani, na kwa hali nyingine yanaweza akawa sio ukafiri. Amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim na al-Imamu Abu Dawuda na al-Imamu An-Nasa'i, rehma za Allah mtukufu ziwe juu yao wote, hadithi ambayo inasimuliwa na sahaba mtukufu Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amesema, ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qala ahlul ilmi, wanasema wanawazuoni, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kutaja hayo mambo saba yenye kuangamiza, walaisa algharadu hasra almubiqati fi hadhihi sab'i, sio muradi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kudhibiti mambo yenye kumwangamiza mja katika mambo haya saba tu yaliyotajwa. Sio muradi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mambo ambayo mtu akitenda yatamwangamiza, muradi wake sio saba tu haya yaliyotajwa. Alghadhu atanbihu biha ala amthaliha, lakini lengo ni kuzindua kupitia haya juu ya madhambi mengineyo mfano wa haya, ambayo yote kwa ujumla wake akifa mja bado hajatubu nayo, ameangamia mja huyo. Au ma zada fuhshuhu ala fuhshiha, au kwa maana nyingine kwamba haya uchafu wake, madhambi yake, ubaya wake umezidi zaidi kuliko mengineyo ambayo nayo pia ni katika yenye kuangamiza, kazina, kama vile uzinifu, wasariqa, na kama vile wizi, walghulul, na kama vile kuiba mali za ngawira kwenye uwanja wa mapambano, walkhiyana, na kama vile kufanya khiana fil ghanima, katika ngawira za vita, wa amthaluha min alkabairi allati jaa fiha alwaidu shadid, na mengineyo mfano haya ambayo ndani yake yamekuja makemeo makali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bil adhabil alim, kwamba yoyote atakayefanya jambo fulani ameahidiwa atapata adhabu kali kiasi fulani. Haya ni mengi sana, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ijtanibu sab'a almubiqat, aliamua kuashiria kwa haya saba yapimiwe na mengineyo mfano wa haya. Atakaye kufa hali ya kuwa hajatubu na haya, salama kwake mbele ya Allah tabaraka wa taala ni ndogo sana. Kayataja makosa haya saba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ashirku billah, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. La kwanza, jiepusheni na shirki ya Allah tabaraka wa taala. Wasihr, na jambo la pili akasema alayhi salatu wassalam, na uchawi. Na jambo la tatu akasema alayhi salatu wassalam, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha nafsi hiyo isiuawe isipokuwa kwa haki. Akataja jambo la nne, wa aklu riba, na kula riba. Atakaye kula riba akafa hali ya kuwa ni mlaji wa riba na hajatubu kwa Allah tabaraka wa taala, atakuwa tarafa mubiqa min almubiqat, kafanya angamizi katika maangamivu. Wa aklu mali yatim, na jambo la tano ni kula mali za mayatima. Na jambo la sita akasema alayhi salatu wassalam, wa qadhfu almuhsanati. Na jambo la sita akasema alayhi salatu wassalam, watawalli yauma zahf, na kukimbia katika uwanja wa mapambano. Waislamu wapo katika jihad ya kunyanyua jina la Allah tabaraka wa taala.
Mapambano yameshika kasi, wewe ukaona isiwe tabu, kwa nini mimi niendelee kukaa kwenye eneo angamivu hatarishi kama hili, bora nikimbie zangu. Atakayekimbia kwenye uwanja wa mapambano na vita inaendelea, akakimbia kwa lengo la kuogopa na kukwepa, mtu huyu amefanya dhambi katika madhambi yenye kumwangamiza. Na jambo la saba ni qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, kuwatuhumu wanawake wema waliojihifadhi kuwa wao wamefanya uchafu wa zinaa hali ya kuwa hawajafanya uchafu wa zinaa. Na imetajwa kumtuhumu mwanamke kwa sababu mara nyingi wanaotuhumiwa ni wanawake. Yaani leo si tukiita huyu mtu malaya, haraka haraka kile kimbilia kwa nani? Mwanamke. Kwani huu malaya mwanamke anafanya peke yake? Lakini kwa sababu hili ni jambo lenye kukera sana anapolifanya mwanamke, dhambi zote hizi akapewa mwanamke. Kwa hiyo hata hapa katajwa qadhful muhsana, maana yake sio kwamba ukimtuhumu mwanamme mwema ambaye hafanyi uchafu wa zinaa ukamharibia heshima zake mbele za watu kwamba itakuwa hiyo haipo katika mambo haya saba, ni katika haya mambo saba, umtuhumu awe mwanamme au mwanamke. Alipotaja mwanamke kwa sababu mara nyingi wanaotuhumiwa ni wanawake. Sasa ikhwani fil iman, tutayaishi haya mambo saba ambayo nadhani kila moja katika haya saba latosha kabisa kwa khutbatul Jumaa. Yaani hutuba ya kwanza shirki, hutuba ya pili uchawi, hutuba ya tatu uuaji, mauaji, hutuba ya nne kula riba, hutuba ya tano kula mali za mayatima, hutuba ya sita kukimbia uwanja wa mapambano, na hutuba ya saba ni kutuhumu watu wema kuwa wamefanya uchafu ili kuharibia heshima zao. Kila moja katika haya inatosha kabisa kwa hutuba kamila, lakini tutabanabana kiasi, hasa yale ambayo tunazungumza sana kama hii kadhia ya shirki billah. Na kwa sababu kuna mfanano baina ya ushirikina na uchawi, tunaweza tukabananisha kwa pamoja haya yakawa pamoja, tukayaeleza kwa uchache kuashiria tu. Fanastainu billahi wa naqul, tunaomba msaada kwa Allah na tunasema awalan, ashirku billah, dhambi ya kwanza katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Na wanawazuoni mbalimbali wameandika vitabu mbalimbali vinavyoelezea madhambi yenye kumwangamiza mja, miongoni mwavyo kitabu Al-Kabair cha Imamu Dhahabi na kitabu Al-Muharramat na vinginevyo katika vitabu kama hivi. Na wote hawa wanazuoni walipoandika vitabu vya madhambi mabaya yenye kumwangamiza mja, jambo la kwanza wameweka ni shirku billah. Pamoja na kwamba Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi yanaona dhambi kubwa kuliko yote ni alqawlu ala Allah bila ilm, alqawlu ala Allah bila ilm. Qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha ma batana wal ithma wal baghya bighairi ilmi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ameitaja aya hii ilipo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, asema Allah tabaraka wa taala rattaba al-muharramat adna fa'ala fa'ala fa'ala, yani madhambi makubwa kabisa yale amelitaja lililokuwa chini kuliko yote, alafu linalofuata, hapo linalofuata akamalizia kubwa kuliko yote, ambayo ndio linafunika kuliko yote. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, sema ya Muhammad, ameharamisha Mola wangu alfawahish ma dhahara minha wa ma batana, machafu yanayoonekana na yalofichikana, uzinifu na liwafi na mengineyo mfano wake. Walithma walbaghya bighairi alhaq, na kufanya madhambi na kuchupa mipaka pasina haki. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, na kumshirikisha Allah kwa jambo ambalo Allah kuleta hoja juu yake. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah amehitimisha la mwisho kabisa ni kumsemea Allah jambo ambalo huna ilmu nalo. Kwa wengi wanaoziona wanaona dhambi kubwa kuliko yote ni shirki. Al-Imam Ibn al-Qayyim na wengineo mfano wao wanaona dhambi kubwa kuliko yote ni al-qawlu ala Allahi bila ilm, sababu hata mshirikina naye ameingia kwenye shirki kwa sababu ya kumsemea Allah jambo ambalo hana ilmu nalo. Ikhwani fil iman, ashirku billah huwa taswiyatu ghairi llahi billahi fima huwa min khasa'is llah. Maana shirki miongoni mwa maana zake ni kuweka sawa sawa Baina ya Allah tabaraka wa taala na asiyekuwa Allah jalla wa ala katika mambo ambayo hayo ni khasaifi za Allah tabaraka wa taala, kama vile al-ihya wal-imata wa ar-rizq wa al-imrad, kama vile kuhuisha, kufisha, kutoa riziki, kuleta maradhi, kuleta shifa na mengineyo yanayofanana na hayo. Na kubwa kuliko yote ni al-ibada. Ukaweka asiyekuwa Allah pamoja na Allah katika mambo haya, wewe utakuwa umefanya shirki billah. Kwa hiyo dhambi hii atakapokufa mja hali ya kuwa ameifanya dhambi hii, hii dhambi kwanza hukumu yake ya kwanza ni kufuru. Ashirku kufur wa kullu shirkin kufur wa laysa kullu kufrin shirk. Kila sampuli za ushirikina ni ukafiri, lakini sio kila ukafiri ni ushirikina. Kwa kullu mushrikin kafir, kila mtu ambaye anafanya shirki basi huyo amekufuru, ametoka katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Miongoni mwa judgment ambazo amezitoa Allah azza wa jalla hapa hapa duniani ni kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu jahannam. Hakika si vinginevyo ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameharamisha kwake pepo, pepo kwake ni haramu. Ndio maana ikawa shirki ni katika mambo yanayomwangamiza zaidi mja, lau kama atakuwa amekufa hali ya kuwa amefanya shirki na hakutubu shirki hiyo, huyu hukumu yake imekwisha kupita hapa pa duniani. Qad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu jahannam, Allah ameharamisha kwake yeye pepo na amemwekea makazi yake atakuwa ni jahannam. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Katika moja ya yale ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na shirki na wenye kufanya shirki, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi ya shirki kwa mtu ambaye amekufa na ushirikina hali ya kuwa hajatubu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anasamehe dhambi nyingineyo kinyume na ushirikina kwa yule ambaye anamtaka. Ama yule ambaye amekufa hali ya kuwa amefanya ushirikina na hakutubu katika shiriki yake aliyokuwa nayo, basi mtu huyu anakwenda motoni milele na milele. Ikhwani fil iman, miongoni mwa madhahiri za shirki katika hali ambazo tunaishi nazo, kwanza ni kuabudu asiyekuwa Allah kwa njia yoyote ya ibada. Wal ibada hiya ismu jami', ibada maana yake ni jina lenye kuenea, lenye kukusanya. Likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, kwa kila kile ambacho Allah anakipenda na anakiridhia. Min al-aqwali, katika matamko, wal a'mal, na katika matendo, aldhahira wal batina, yenye kuonekana na yale yasiyoonekana. Akitokea mtu anatamka matamko ambayo ndani yake anabeba maana shirk billah, huyo anakuwa ni mushrik. Akiwa mtu anatenda matendo ambayo matendo yale anabeba shirki billah, mtu huyo anakuwa ni mshirikina. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, kubwa ambalo ninaliogopea zaidi kwenu nyinyi ni ushirikina mdogo. Hebu iangalie taabiri hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kubwa ninaloliogopea zaidi kwenu nyinyi ni ushirikina mdogo. Ushirikina mdogo huu anaweza mtu akafa hali ya kuwa ni Muislamu, lakini anakuwa tu kafanya madhambi katika madhambi makubwa, lakini hakufuru kwa ushirikina mdogo. Huu ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameogopea zaidi kwa waumini. Alipoulizwa kwamba ushirikina mdogo huu ni nini, akasema arriya, ni kule kuwa mja wa Allah anatenda matendo, dhahiri yake ni ibada ya Allah, lakini malengo yake wakati anatenda hatendi kwa sababu ya kumkusudia Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yarju liqaa rabbih, mtu ambaye anataraji kwenda kukutana na Mola wake kwa amani, falyamal amalan salihan, basi na atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih Ahada, kwenye kumwabudu Mola wake asishirikishe na kitu chochote. Huyu ndio mtu ambaye anataraji kwenda kukutana na Mola wake katika hali ya amani. Ikhwani fil iman, katika madhahiri za shirki ni kwenda kwa waganga. Hawa waganga wote ni washirikina, na mtu yeyote ambaye atakwenda kwao akasadikisha kila alichoambiwa na waganga, huyu mtu anakuwa amekufuru yale yote yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kienda kwa wao akasikiliza kile anachoambiwa na asikubali, lam tuqbalu lahu salatun 40 yawman, hatakubaliwa swala zake siku 40. Ikhwani fil iman, haya ni madhahir katika madhahiri ya shirki ambayo yameenea katika awsafu almuslimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah anasema watu wengi wenye sifa ya kuwa ni waumini wa Allah, wengi wao imani zao hazipo salama isipokuwa ndani ya imani zao natia pamoja na ushirikina. Ni kitu cha kutahadhari sana. Asijiaminishe mtu kwamba mimi tayari nimeamini, mimi tayari ni mtu wa tauhidi. Anatakiwa ajadidishe imani yake kila wakati kwa kusoma maana tauhidi ni nini na madhara ya shirki ni nini, maana ushirikina ni nini na manfaa ya tauhidi ni nini. Ikhwani fil iman, katika madhahari miongoni mwa madhahiri za ushirikina ni pamoja na uchawi. Hili ni jambo la pili katika haya mambo saba yenye kuangamiza. Asihru, uchawi. Uchawi pia nao ni ukafiri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipoleta mtihani wa uchawi kwa wale malaika wawili, aliwaambia wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Walikuwa hawamfundishi mtu yeyote wale malaika wawili walioleta mtihani wa uchawi, isipokuwa anamwambia innama nahnu fitna, si tumeletwa kwenu nyinyi kama mtihani, fala takfur, usikufuru kwa kusoma hii taaluma ya uchawi tumekuwa nayo. Wayataallamuna minhuma, na wakawa wanajifunza kutoka kwa hao malaika wawili, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, elimu ambayo inapelekea kufarikisha baina mtu na mke wake. Allah akasema walaqad alimu laman ishtara, na wamekusha kujua wale ambao wamenunua uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaq. Mtu yeyote ambaye anakwenda kununua uchawi anaambiwa kwamba wewe umekwisha kukufuru, alafu akhera hutakuwa na fungu lolote kama umekhiari kubakia na uchawi. Na hiyo ndio hali halisi ambayo wapo nao wachawi. Wachawi wote ni makafiri na uchawi ni ukafiri. Na kaida inatuambia ma hurima istimaluhu hurima ittikhadhuhu, kile ambacho kimeharamishwa kukitumia ni haramu kuwa nacho. Kwa hiyo inabatilisha kanuni hii zile hadithi za kutengenezwa ambazo zinasemwa taallamu sihra wala ta'malu bihi, jifunzeni uchawi msiufanyie kazi tu. Hivi ni kweli kwamba mtu ana taaluma hii amekerwa na mtu, mtu ana silaha, katokea mtu anamletea madhara na silaha, ampigi na hii silaha kweli? Eti wewe una uchawi hapo watu wanakuletea dharau na uchawi unao hapo urogi? Sio kweli. Uchawi ulivyokuwa haramu kuutumia, basi ni haramu kujifunza. Na mtu yeyote ambaye anajifunza elimu ya uchawi anakuwa ni mchawi. Man iktabasa shu'batan min an-nujumi faqad iktabasa shu'batan min as-sihr, zada mazada. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayejifunza chochote katika elimu ya nyota, huyo atakuwa amejifunza elimu katika elimu za uchawi. Atazidisha uchawi ule kadri atakavyoendelea kuzidisha kujifunza elimu za nyota. Sasa hizi ni sampuli miongoni mwa sampuli za uchawi. Miongoni mwa sampuli za uchawi ni kujua elimu za nyota na kutoa ubashiri kwa watu kupitia katika nyota zao, kwamba mtu anakuangalia na kuambia lete kiganja cha mkono, wewe unaonekana nyota yako ni kadha wa kadha. Huu ni uchawi. Ameenda mbali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuutaja uchawi akasema, inna minal bayani la sihra, hakika katika fasaha ya maelezo ambayo fasaha hiyo inabatilisha haki na inahakikisha batil. Yani ametokea mtu ni fasaha sana wa maelezo, akitoa maelezo yake basi hata wale ambao wameiona hii ni haki hii ni batili ya wazi kabisa, wanasema kwamba hii ni haki. Wameiona ni batili ya wazi kabisa, wanasema hii ni ufasaha. Huu nao ni sehemu ya uchawi, unamuathiri mtu na unaathiri jamii.
Unaleta matokeo yale yasiyokuwa ya haki. Ikhwani fil iman, katika sheria dini ya Uislamu, hadi ya mtu mchawi anapobainika ni kumkata kichwa chake kwa upanga. Taban kwamba hili sio jambo ambalo linasimamiwa na kila mtu. Ukihisi kwamba mchawi basi ni halali kwako kuchukua panga na kumkata, lakini kama imethibiti katika mamlaka ambazo zinasimamia mambo haya, wakathibitisha kwamba huyu mtu ni mchawi, hadi yake kwa mujibu wa sheria ni kukatwa kichwa pale pale. Ikithibitika tu kwamba huyu ni mchawi, anatakiwa auawe. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Uislamu unapiga vita uchawi. Na yale maneno ya kusema kwamba eti Uislamu unafundisha uchawi na kuonekana kwamba wachawi wengi ni Waislamu, kuonekana kwamba mashehe pia nao wanafanya uchawi, uganga na nini, haya ni mambo yao wao, sio Uislamu. Uislamu umehukumu uchawi ni ukafiri. Uislamu umehukumu mchawi anakatwa kichwa akikamatwa. Ikhwani fil iman, tumesema kwamba pamoja na kwamba hadi ya mtu mchawi ni kumkata kichwa chake kwa upanga, lakini sio mamlaka ya kila mtu. Yalitokea baadhi ya madhahiri ambayo dini ya Uislamu haiungi mkono, kwamba katika baadhi ya miji walikuwa wanaangalia wazee, watu wazima, wakionekana wazee wana macho mekundu, wanasema watakuwa nani? Mchawi. Hivi ni kweli katika sheria ya dini ya Uislamu inathibitisha uchawi kwa kupitia kumwangalia mtu macho yakiwa mekundu basi anakuwa ni mchawi? Abadan, sio kweli. Kwa hiyo itakapotokea kwamba watu wamekuwa na dhana mbaya na mtu fulani ya kumdhania kwamba huyo mtu ni mchawi, hali ya kuwa hawana uthibitisho wa kisheria, mtu huyo hatakuwa mchawi kwa dhana kama hizi, na wala haitataratabu juu yake ahkamu za sheria mpaka pale ambapo itakuwa imethibiti katika njia ambazo zinakubalika kwa sheria. Basi ikiwa imethibiti kwa kadhi na kadhi anasimamia jambo hilo, mchawi anakatwa kichwa. Na katika nchi za Kiislamu kama vile Mamlakatul Arabiyya Saudia wapo na sheria hii na wapo na kitengo hicho na kina rais wake na watendaji wake, makao makuu ya nchi mpaka mikoa yote, ambao hawa wakiashiria tu kwamba huyu mtu ni mchawi, wakathibitisha kwamba huyu ni mtu huyu ni mchawi, basi moja kwa moja unaenda kukatwa kichwa chako hapo hapo na inakuwa habari yako imekwisha. Hii ni katika tawala za Kiislamu wanavyo vitengo mpaka muda huu tunazungumza vya kusimamia kuondosha uchawi katika jamii. Yale mambo ya kina manyaunyau yatabakia kwa ni mambo ya kina manyaunyau. Sisi hatuthibitishi hukumu yoyote ya kisheria kupitia kwa kina manyaunyau, eh? Apite na manyanga yake aseme kwamba bwana, nyumba hii pana mchawi, sisi hatuthibitishi hukumu yoyote ya kisheria juu yake. Sisi tumeelewana vizuri? Na zile dhana, tuhuma ambazo zinatembea kwa watu bado zitakuwa sio sahihi mpaka ithibiti katika njia za kisheria kwamba hili jambo na haya madhar ni madhara ya kichawi, basi huyu mtu atakuwa ni mchawi na hukumu yake kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ni kukatwa kichwa chake mpaka anakufa. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. وصلى الله وسلم على إمام المرسلين نبينا Muhammad بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، اجتنبوا السبع الموبقات, jiepusheni na madhambi saba ambayo yanamwangamiza mja. Qila wama hunna ya Rasulullah, pakasemwa ni yapi hayo ewe mjumbe wa Allah? Akasema alayhi salatu wassalam, ashirku billah, dhambi la kwanza ni kumshirikisha Allah. Wasihr, na dhambi ya pili ni uchawi, na dhambi ya tatu qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi ambayo ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kuuawa nafsi hiyo isipokuwa kwa haki. Na dhambi ya nne aklu riba, kula riba. Na dhambi ya tano aklu mali yatim, kula mali ya mayatima. Na dhambi ya sita atawalli yawm az-zahf, kukimbia uwanja wa mapambano katika wakati wa vita. Na dhambi ya saba ni qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwatuhumu uchafu wa zinaa wale watu wema ambao wamejihifadhi, ambao ni waumini, ambao wapo mbali na matendo hayo. Ikhwani fil iman, panapo majaliwa ya Allah tabaraka wa taala, katika khutbatul qadima tutaondokea katika dhambi ya tatu ambayo ni qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Hapa pana mambo mengi sana.
Tutataja inshallah kadhia za utoaji wa mimba, ni sehemu ya kuua nafsi isiyokuwa na haki. Kadhia za kukamata vibaka na kuwavesha matairi na kuwamwagilia petroli na kuwaua, je, hii ipo katika katlu nafsi bil haqi au bighairi haqi? Na mengineyo mengi ambayo ni madhahiri ya mauaji yaliyoenea. Anajiingiza mtu msikitini, amevaa mabomu, anakwenda kujilipua na watu wanaoswali. Ameingia na mapanga, aenda kukata mapanga watu wanaoswali. Hii nayo ni katika katlu nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, pamoja na ajali za barabarani na mengineyo. Hii itakuwa ni khutba kamili yenyewe tu, kipengele hiki tutakuwa nacho kimoja tu kwenye khutba alqadima insha Allah. Wabillahi tawfiq. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.